Wenyewe.
Faragani huyo anapiga hodi.
Wenyewe.
Karibu.
Karibu. Joka pa kambini.
Habari zenu vijana. Nafikiri nyinyi ni wageni. Yes, nyinyi ni wageni. Sasa acha nijitambulishe. Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kijiji. Taarifa zenu ninazo. Mnabomoa, mnapiga watu bila sababu, mnawateka. Sasa naomba niwape onyo. Msipoondoka mje mjisalimishe kwenye ofisi yangu. Nawaahidi nitashughulika na nyinyi mwanzo mwisho. Mnanichafua mimi pamoja na serikali. Ninawaambia hivi, sijui mnanielewa au sijui mnanichukuliaje? Inaingia akilini kweli? Mnanichafua mimi na serikali.
Umemaliza?
Vijana, nimekuja kutoa onyo. Nimekuja kutoa onyo. Natoa onyo. Hizo tabia za uhalifu muache. Tusije tukaonana wabaya. Mnanichafua mimi na serikali. Mnanichonganisha mimi na wananchi. Mnanichafua.
Vijana,
Na boss.
mnamuelewa anachozungumza huyu fara huyu? Sisi tunatufahamu ni kina nani sisi?
Nimekuja kuwapa onyo. Nimekuja kuwapa onyo.
Boss, tulipe kazi nimalize chapo haraka huyu.
Tulia.
Mimi ni serikali.
Mwache.
Nimekuja kuwapa onyo. Nimekuja kuwapa onyo.
Serikali ndo kitu gani?
Nimekuja kuwapa onyo.
Serikali ndo kitu gani? Tutisha tisha kitu gani eti kisa mwenyekiti?
Sasa sikilizeni vijana wangu.
Ndio boss.
Sijawahi kuingilia na fara yoyote yule, sawa?
Sawa bosi.
Sawa boss.
Mimi siogopi serikali, siogopi nani, siogopi mwenyekiti. Ka kitu kadogo hata kwenye kiganja akaenei. Alafu kana subutu kuingia kwenye ngome ya mtawala. Ananifahamu mimi ni nani? Sasa sikilizeni niwaambie, sawa?
Nafikiri boss hakujui.
Sawa.
Nawapa amri, sio ombi, sawa?
Ndio.
Sawa boss.
Inatakiwa huyu mtu atafutwe kwa kila mbinu na iwe kisiri. Malize, sawa?
Umemaliza boss?
Tumeelewana?
Ndio bosi.
Sawa boss.
Sawa sawa.
Leo ni siku ya kutoa kafara.
Ndio mkuu.
Wewe inatakiwa umtoe mjomba wako kafara.
Mkuu, hiyo ni ngumu mkuu. Hakuna sharti lingine mkuu.
Sharti lililotoka ndo hilo hilo. Mjomba wako ndo tunayemtaji kwenye kilinge hiki. Na ndo kafara inayomtaka yenyewe hiyo. Kafara yenyewe tunaitaka mjomba wako. Kwa sababu sisi wengine tumeshatoa, mimi nimeshatoa watoto watano, mwingine ameshatoa watoto watatu.
Sawa mkuu, lakini mimi kwa upande wangu mimi mkuu, hiyo ni ngumu, maana kunilea ndo huyo. So, lakini unatakiwa kabisa ujilinde, maana wale wana silaha kali.
Mjomba, mimi ni serikali. Serikali namuogopa mtu? Mimi ni serikali.
Binduki.
Mimi ni serikali mjomba.
Nakuamini
Siwezi kuona wananchi wananyanyasika. Siwezi. Siwezi kulifumbia macho. Angalia redio mjomba, mimi nakuja.
kweli mjomba, lakini wewe makini mjomba.
Mjomba, mimi ni serikali.
Ah mjomba, mamangu na babangu wote washakufa na tuliwatoa kafara.
Agizo hili ni la wote. Kama unakiuka agizo hili, tukule wewe nyama hapa kilingeni.
Sawa mkuu.
Chagua moja, mjomba wako au wewe ufe.
Sawa mkuu.
Umekubali kuliwa wewe au kumtoa mjomba wako kafara?
Kuliko niliwe mimi nyama mkuu, bado tu tumemtoa mjomba mkuu.
Safi sana kijana. Umefanya kazi nzuri sana.
Sawa.
Leo umefanya chaguo sahihi sana.
Ndio mkuu.
Kumtoa mjomba wako kafara, inatakiwa leo tukanyonye damu.
Sawa mkuu, lakini kwa naombi.
Ombi gani hilo?
Tukishanywa damu, unipe nyama kunikalio, ndogo inakuwaga tamu. Inakuwaga ina ladha nzuri.
Haina shida. Wewe utachukua nyama unayoitaka wewe.
Lakini utanipa ili niendelee kunawiri mkuu.
Haina shida, nitakupandisha na cheo.
Sawa mkuu.
Wewe ndio mganga.
Ni mimi huyu.
Hebu ngoja. Hey. Waganga kumbe sasa hivi wahuni tu.
Kwa lipi kijana?
Sasa mwenyekiti wetu amekufa hapa kijijini, mbona asautoi hata nani yote? Yaani upo tu upo.
Mganga wala hata lolote mwanangu. Waganga wenyewe hata wasomeki yani. Mwangalia mwenyewe hata uganga hata hafai. Mtu ukimuona show zake hata zione, wewe mwanangu.
Huyu sio mganga, tulichomwa babu.
Mimi nachora basi. Huyu mganga mwacheni tu hata kijiji chetu akisaliti. Au sio? Mimi naondoka zangu mwanangu.
Kwani shida nini?
Sema wewe ulizingua sana.
Sio nilizingua.
Naona nataka tukufanyie mapekechali.
Nisikilizeni, sawa? Kila kinachofanywa mimi nakifahamu katika hiki kijiji.
Kwani muuaji. Maana sisi kabisa tuliamka tu asubuhi. Ah, mganga gani sasa wewe? Hey. Cheki sasa, cheki, ufanye. Wewe ni mganga kweli, cheki unapotuvalia kitozi. Mwenyekiti wetu hapa amekufa. Hauna taarifa sasa. Tuseme hivyo sasa naye ongea naye.
Hivi jamani, unajua kazi ya uganga ni ngumu sana na sio kila muda umevaa matunguli, muda mwingine unajiachia unakuwa safi kama hivi. Unanionaje kwani?
Tena mganga wa Yanga hapo tulichoma. Tena unavaa mashuka ya Simba.
Sasa
Cheki kiduku. Kiduku kabisa hiki cha wahuni. Hii umekuja utulia hela zetu.
mwenyekiti, mimi najua kabisa kwamba kafa. Lakini mimi ndiye mtetezi wa nyinyi, sawa? Mimi ya mambo yanayoendelea katika hiki kijiji nayafahamu yote. Fika. Kwa hiyo kijana, usiwe na wasiwasi. Sawa?
Hakuna kijana, we ni mtapeli. Yaani we mganga fanya kitu chochote. Watu tunaisha. Juzi juzi tu amekufa pale mama Sara. Ameacha mtoto wa miaka 10 bado anasoma. Wewe unafanya kazi gani sasa hapa? Afu mimi na hasira na manunguniko. Sijui Chote mimi na hasira sana, mwenyekiti wetu sasa hivi amekufa, yani kinachoendelea hapa serikalini hawakijui. Eh? Mwenyekiti mwenyewe amefariki juzi tu. Ai, mimi na hasira sana, yani kiongozi wetu ndo hayupo tena, wakati alituahidi kabisa atatusaidia. Wewe mwenyewe tu fanyie huni, fanyie huni akuzingua.
Wewe ni wa kumzingua mganga wewe.
Jua babu, kwanza umeshatia hasira, yani mganga mwenyewe jau kabisa. Cheki viatu vyenyewe 18,000 nakuja tapo.
Mwenyekiti amekufa. Sasa hapa tumeisha. Kama mwenyekiti amekufa, hawa wahuni wanakuja kutumaliza sasa. Maana mwenyekiti ndiye aliyekuwa anasaidia kijiji hichi, mwenyekiti ndiye aliyekuwa anatusaidia. Sasa kama amekufa, hawa wahuni sijui wababe, sijui wa majambazi hapa sasa watamaliza watu ndani ya kijiji hichi. Yaani hapa wanamuua mwenyekiti. Sasa aliyemuua atakuwa wachawi au watakuwa hao majambazi? Hawa watakuwa ni majambazi. Huu ni msiba mkubwa. Mwenyekiti kufa, hapa tumeisha hapa.
Leo ni siku ya furaha ya kunywa damu ya mjomba wake na Tipwa Tipwa. Inatakiwa wachawi tufurahie, tusherekee sikukuu yetu.
Ndio mkuu.
Umeelewana?
Ndio mkuu.